Hii nazi sasa ya nini?
Nazi nadhani mpige huyu jamaa. Mpaka leo ananiumiza moyo wangu.
Nakwenda kumpiga juju.
Yaani yeye atake na asitake tutakutana tu popote hii nchi. Kwenye ugoni ili ama ningenkamata. Angekiona cha moto.
Mambo vipi mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani. Upo na mimi mwana Nanyenjemanga wako Amina Ali, kama unavyojua tena Waswahili na Uswahili wetu. Na leo niko mitaa ya Tandika hapa, nitapiga story na watu wa Tandika waweze kutuambia wao kwa upande wao wanafahamu nini kuhusiana na ugoni. Kama unavyojua bwana, kwenye ugoni huwa kuna mavitu vingi. Ukishikwa eza ukapona au mengine yakatokea. Sasa leo mimi nataka tupige story hapa tuweze kuambiana ni nani ambaye ashawahi kushikwa ugoni au ameshawahi kushika na je, yapi yalijiri. Karibu sana uweze kuungana nami na hii ni Mtwara Online TV. Kama nilivyokuambia kwamba leo tunazungumzia kuhusiana na swala la ugoni au mada ya ugoni, na nipo na Mzee Simba sasa hapa. Kwa upande wake atuambie yeye anafahamu nini kuhusu ugoni. Mzee Simba, karibu sana.
Asante sana. Kwa jina anaitwa Kasim Rashid Abdalla Simba. Mimi ugoni peke yake. Kwanza alama ya picha toka kwenye ramani yangu ya jicho kwanza. Nilioa mke. Huyo mke siku ambayo mimi natoka kwenda kazini, alinipikia chakula jioni naelekea kazini kwenye zamu zangu za ulisi. Nilipofika ile eneo wakaniambia rudi nyumbani. Ila kesho nenda sehemu fulani asubuhi, sababu sinaenda jioni.
Pumzi.
Kaniandaa kila kitu. Alivyoandalia na mimi nilipofika kule sasa, nilivyorudishwa, ina maana akajua moja kwa moja niko wapi? Kazini. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani sasa, na wewe nikafikia klabuni kwa mamangu anauza pombe. Mimi nikakaa pale, nikanyakanya kabla hii saa 2 saa 3 ngoja nitoke eneo hili nielekee nyumbani. Nilivyo kuonga hodi. Hey, baada ya kukuta lango nafunguka niona meza ndani zinagongana huko. Yaani mtu anataka kupalamia ukuta.
Akimbie.
Akakimbia. Hivyo jitahidi kadiri zake zote kutoka tu kwenye ule mlango. Kwa kwanza kunichoma kisu. No, hichi kitu. Yaani hii sura hii. Sio unaona hii jicho. Ndio ugoni asili yake hapo.
Sasa baada ya kuchana kile kisuo ulifanya nini pale?
Sikufanya chochote. Si yeye alikimbia.
Ukabaki unaugulia maumivu.
Ndio.
Mke
Akakimbia ndoto lake ikawa hapo hapo. Kwa alipokimbia kurudi tena.
hakurudi tena nyumbani au kuoa tena
Sitaki tena.
tangu siku hiyo baada ya kushika ugoni.
Unaona tatizo? Hivi ningetobolea jicho ningemwona tena mrembo.
Mani
Ndo mateso hapa kwenye ugoni. Ili ama ningenkamata. Angekiona cha moto.
ulitaka kumfanya nini sasa labda ungemkamata hiyo?
Ningejua mimi yeye sababu nichoma kisu. Mimi ningefanya nini? Sio na kutolea alama, si hichi unaona hii kikofu.
Na mdau wa Nanyenjemanga na Nje Pwani, naendelea kuzungumza hapa na wadau wa Tandika leo kuhusiana na mada ya ugoni. Mama Eli hapa naye nataka tumsikie kwa upande wake anazungumzia vipi ugoni. Karibu sana Mama Eli.
Mimi kwa masuala ya ugoni nazungumzia, mtu ukiona unashikwa ugoni ujue ni mtu malaya, lakini kama mtu unajihifadhi kabisa hauwezi ukashikwa ugoni. Yaani binadamu haya kikushika ugoni, yani ujue wewe malaya.
Kwa hiyo mtu anayejiheshimu hawezi kushika.
Hawezi kushikwa ugoni. Umetulia vizuri atakushikaje ugoni na mume wako?
Sasa unawashauri vipi kina mama wenzio?
Wapunguze malazi wanaishi nayo, sio mazuri.
Asante sana Mama Eli. Mwana Nanyenjemanga, mimi sijamaliza, bado nipo hapa naendelea kukuletea maoni ya wadau wa Tandika.
Mimi mzee wenu nimenyang'anywa mke, nimempa hela 400,000 kwenda kufanya biashara Rufiji. Unasikia mjomba? Kwenda kufanya biashara Rufiji ya kunwa makambale kuja nayo Mtwara. Unasikia mjomba? Baada ya muda yule mke akawa na tamaa ya uganga, mganga wa kienyeji. Akalubuni mganga wa kienyeji, kaja kudai talaka. Nataka talaka yangu, nipe talaka kwenye saa 12 ya alfajiri. Talaka nini? Mbona una matatizo? Tumekaa miaka 30. Tumezaa watoto watano, watoto watatu wanawake, wawili wanaume. Leo nakuja kudai talaka ya nini? Mimi nimeshaamua kudai talaka. Unasikia anko? Mwisho wa siku mimi akaja mtoto wangu wa kike mmoja akaja kuniambia, baba, kuna mtu pale ndani namuona mganga wa kienyeji anakaa pale ndani analala ukumbini, lakini iki ametoka chumbani analala na sisi, iki akilala na mama yake. Baadaye iki amehamishwa pale analala chumbani na dada zake. Nikasema sasa ngoja niamshe popo. Mimi nikaenda kweli mjombo, nikamkuta pale, nikasema kumbe alichosema huyu mtoto ni kweli.
Nikaanza kupiga vibao, yule mwanaume kakimbia. Nikasema sasa naliwaindi tena. Siku ya pili mjomba nimekuta amevaa bukta tena. Unasikia mjomba? Tumbo wazi. Kasema sasa haya matatizo hiyo. Yule mjomba akakimbilia chumbani. Mimi watoto akaniambia, baba, wale wako wawili uko peke yako. Wewe kausha. Nikasema moyo nauma kwa sababu huyu kaleta fitina, kanshawishi mama yenu kuja kudai talaka. Sasa mimi nataka nifeke, yani ile fekeo lifanye kazi tu muda ule ule. Nikati mwanamume bwana. Dili langu sio mama, dili langu ni mwanamume tu. Unapogombana gombana na mwanamume mwenzio sio mwanamke. Ukigombana mwanamume unakuwa mwanamke unakuwa dhaifu. Mimi dili langu ni mfeke mwanamume yule. Nikasema wewe ndio alibondoa ndoa ya mimi na mke wangu wewe. Mimi dili langu ni mfeke mwanamume yule. Sasa yule mke kaja akaniambia, unajua matatizo. Mimi kwa ajili nini nenda Rufiji Muhoro ule. Nikasema hayo matatizo. Kwa hiyo nikamwambia hayo matatizo ule atakayo sasa watoto wanateseka, kama nikileta kilo 25 za sembe sipeleki tena. Nimesitisha. Kama nikipeleka kilo 20 za mchele sipeleki. Nimesitisha. Kama nikipeleka kilo 1 ya sukari sipeleki, nimesitisha. Kwa sababu nini? Shavurugwa vurugwa. Unasikia mjomba? Hivi nakula ulabu sio nataka. Ninakuwa na vurugwa vurugwa.
Sasa mzee Simba, hii nazi sasa ya nini?
Nazi nadhani mpige huyo jamaa. Mpaka leo ananiumiza moyo wangu. Amenichoma kisu lakini mwenyewe sijammaliza. Nikitaka nimmalize, nafanya kila kitu.
Unaenda kwenda kumpiga juju.
Yaani yeye atake na asitake tutakutana tu popote hii nchi. Azunguke Mbeya, Mwanza, wapi, ipo siku tutakutana na nitafuta. Namuita afike maeneo yale yale ambayo itokea tukio. Na ndo tutumia hivi vitu ili akija tu nampiga hata na nazi yenyewe.
Asante sana mzee Simba. Na mdau wa Nanyenjemanga, hii ndo raha ya Nanyenjemanga na Nyenje Pwani. Burudani zetu ndo kama hizi Waswahili. Umemsikia mwenye mzee Simba anakwambia anamtafuta aliyemshika ugoni wake na mkewe ili amalizane naye, maana kamtia mpaka kuvula kisu. Ulikuwa na mimi mwana Nanyenjemanga wako Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena. Chao.